Sehemu ya kwanza, msikilizaji, tuliishia pale ambapo shangazi naye akaingia chumbani, wakaanza kukazia kwamba nimsamehe Jovin, oh sijui nimsamehe, yani kila mtu alikuwa anamwombea msamaha. Basi nikasema sawa, nimesamehe na nipo tayari kuendelea naye pale ambapo tulipoishia. Na ndipo ambapo tulijiuliza maswali mengi sana msikilizaji, kwamba je, Tresha ataamua kuifunga hii ndoa ama huu msamaha ameutoa wapi? Yani kwenye uvungu wa moyo wake, ama tu anaongea ili kwamba kuwaridhisha hawa watu? Sehemu ya pili, binti Tresha anatuambia kwamba basi ndugu zangu alifurahi sana, hasa mama mkwe wangu, na huyu mama alikuwa ananipenda sana, maana mimi ni binti ambaye sinaga shida na watu kabisa. Basi na mimi ile kusema nimemsamehe, nilijihisi kwamba nina amani sana moyoni mwangu. Basi tukaongeongea pale na chakula cha mchana tulipata kwa pamoja huku tukiongea sana. Basi baada pale mama mkwe aliaga na kuondoka zake. Nami nikaendelea kuongea na ndugu zangu, na niliona ndugu zangu wanajitahidi sana kunifanya niwe na mwenye furaha, na walikuwa wananiongelesha sana. Mara wanaongea hiki, mara wanaongea kile. Basi mimi nilikuwa naona raha sana. Yaani nilikuwa naona raha tu. Basi nikaingia chumbani kwangu nikavuta simu yangu, na hapo sasa ndipo ambapo nikamu unblock. Nimeitoa ile block namba yake, na mimi hapo nikampigia yeye. Haikuchukua muda, simu yangu haraka sana ikapokelewa. Akasema, "Hello? Vipi kipenzi changu, unaendeleaje mama yangu? Niambie Tresha wangu. Ni kweli umenisamehe kutoka moyoni mwako? Unajua mimi nakupenda sana Tresha, nakupenda mno mama yangu, na ninakuhitaji sana. Niambie mama yangu, unahitaji nini hapa ulipo? Niambie tu." Hapa nilipo nahitaji nitoke out leo, tuwe pamoja tu. Basi akasema sawa, usijali mke wangu, niambie unataka twende wapi? Unataka nikupeleke wapi mwanamke wangu? Hebu niambie mrembo wangu. Nikacheka tu nikasema, unapopenda wewe mpenzi wangu. Akanambia okay, na kufuata hapa ulipo saa 2 kamili usiku mwanamke wangu, ili tuweze kutoka pamoja. Nikasema sawa. Kisha akasema nakupenda sana kuliko kitu chochote kile duniani. Mimi nikasema nakupenda pia mpenzi wangu. Basi nikakata simu, niliona kabisa huyu mwanaume ananipenda sana, sema itakuwa kuteleza tu. Basi nikatulia zangu nikiendelea na mambo yangu ya kawaida. Ikafika saa 2 usiku, nilijiandaa vizuri mtoto wa kike. Nilikaa sana kwenye kioo nikiuremba uso wangu nizidi kuvutia na kupendeza. Yaani nilitulia hasa kwenye kioo, nilitaka ni wake wake hatari, yaani wa kike kinoma noma. Jamani, si unajua tena mtoto wa kike. Nilivaa gauni kangu cha pinki kazuri kabisa cha satin kalichokamata vizuri mwili wangu, nikapiga na kiatu changu cheusi. Niliwaka sana, yani ukiniangalia lazima ugeuke mara mbili kabisa kunitazama. Nilijiweka sawa kabisa. Kisha taratibu nikawa natoka. Nikakuta ndugu zangu wote sebuleni. Dada Irene akasema, "He, shoga yangu, mbona umewaka hivyo?" Nikacheka tu. Baba akasema, hii safari kwa baba Angel hii sio bure." Nikaona aibu, nikasema, "Baba, mbona mimi siendi huko eti?" Shangazi akasema, "Mwacheni jamani mwanangu, mbona mnamzonga hivyo? Tena mwacheni kabisa mtoto wangu aende pale ambapo anapotaka kwa muda anaotaka." Basi nikacheka tu. Angel naye kaona nimependeza, kajua kabisa mamake nilikuwa natoka. Akawa ananiambia kwamba eti mama, tende yote we acha kabisa, nani aende na Angel alivyokuwa mtundu. Basi shangazi akamchukua Angel, basi akawa hataki pale, akananililia mtoto wangu kwamba niende naye. Mimi nikaona huyu naye anataka kuniharibia mtoto huyu. Muda huo huo Jovin alikuja na alikuwa ananipigia simu, nikapokea simu nikasema yes, mambo. Akanambia poa, nimeshafika mke wangu. Nikasema sawa, nakuja sasa hivi. Nikatoka zangu nje, huku ndani nimeacha kilio cha mtoto wangu Angel. Nikajua tu atabembelezwa na atatulia. Mimi moja kwa moja nikatoka nje, nikamkuta mchumba wangu ananingoja kwa hamu sana. Basi alivyoniona tu akanifuata, kisha akanikumbatia kwa nguvu na kwa maumivu makali sana, yani kama vile anataka kuingia mwilini mwangu kwa vile ambavyo alikuwa amenimisi. Akanambia, mpenzi, nilikumisi sana, yani sana tu, na kuhitaji sana kipenzi changu katika maisha yangu. Nikatabasamu kisha nikasema, ndo nipo hapa. Basi huyu mwanaume wangu bwana akanishika mkono na moja kwa moja tukaelekea kwenye gari. Akanifungulia mlango nikaingia, kisha na yeye akaingia. Tukaelekea Kigamboni, sehemu moja inaitwa Villa Village. Ni sehemu nzuri sana kwa ukweli kwa watu ambao wako katika nice couple, yani kunavutia sana. Kumekaa vizuri. Basi ndipo ambako tulimaliza nusu siku ama nusu ya usiku wetu tukiwa pamoja hapo. Tulipata dina hapo, na kikubwa zaidi alikuwa ananiomba zaidi msamaha, ananiambia mifano mingi jinsi ambako tumetoka, na mpaka alionyesha SMS za Nancy zinazoonyesha Nancy ndiye ambaye alikuwa anamlazimisha mume wangu mapenzi na wala sio Jovin. Niliona kabisa nifungue moyo wangu, huenda ikawa ni kweli kashawishika na huyu binti Nancy. Najua kama mwanaume akashindwa kabisa kujizuia. Kwa mimi nikaamua zangu nimsamehe. Basi tulivyomaliza pale siku yetu, Jovin alinichukua na kunirudisha kwetu. Yaani sio kwa wazazi wangu tena. Yaani kule tulikokuwa tunaishi mimi na yeye na mtoto wetu. Huko tulienda kumaliza usiku na hasira zetu zote na chuki zetu zote. Tulishughulikiana haswa. Shahidi kikaa kitanda chetu 6 kwa 6. Jovin aliweza kunipa mapenzi mazito sana. Yaani nilichanganyikiwa nikawa nalia tu kusema kwamba hivi mwanaume alikuwa wapi? Kwa nini nilimchukia kiasi hiki eti? Nilizungumza maneno yote, oh mara nakupenda, mara vile, yeye niliweza kuropoka lugha zote. Nilinena kwa lugha hatari. Si mnajua tena tangia zamani nampendaga huyu mwanaume. Basi tukamaliza shida zetu pale zote na tukakubaliana kwamba tunaanza ukurasa mpya kabisa tukiwa kama wapenzi. Basi tulianza usiku huo tukiwa tunapendana na kuaminiana sana, tukaenda zetu kuoga na kiukweli tulilala kwa usingizi mzuri sana. Asubuhi Jovin alinipa tena kile kitu ambacho nataka, yani ilikuwa hatari. Mapenzi yalikuwa ni kusameheana kweli kweli, ilikuwa ni moto moto jamani. Baada ya hapo sasa tukabebana tukaenda zetu kuoga. Tulipotoka huko nikaenda kuandaa breakfast, tukanywa kwa pamoja huku tukiongea mno. Hapo sasa Jovin alikuwa anamkandia sana Nancy. Oh, mara si mbaya, mara si mwanamke ambaye hatulii, na akinieleza ni kwa jinsi gani Nancy amekuwa akimsumbua, akimtaka, lakini yeye hakuwa anamtaka kabisa. Na hata siku ambayo alikuwa ametembea naye, mimi nilikuwa nimesafiri kikazi, na hiyo siku Jovin alienda kunywa sehemu akakutana huyo Nancy, ndiko ambako alitokea yote. Ni maelezo ya Jovin ambayo alikuwa ananieleza. Mimi nilimuelewa sana na wala sikuwa na shaka naye hata kidogo. Niliona kabisa kwamba Nancy ni shogangu ambaye ni mbaya sana, hanifai hata kidogo kidogo kidogo, yani ni mkaanga sumu kabisa. Basi katika maongezi yetu tulikubaliana kwamba tunafunga ndoa tena ila mwezi ujao. Nami sikuwa na shida, kwani nilimwamini sana Jovin wangu. Na jioni hiyo siku ambayo mimi na Jovin tulienda wote mpaka nyumbani na tukawaeleza vizuri familia yangu kwamba tumesameana na tupo tayari kufunga ndoa yetu mwezi ujao. Mzee wangu alifurahi sana na akatusii sana tuwe makini, na akamsema sana Jovin kuwa asije akarudia yale yote ambayo amekuwa ameyafanya, na akatushauri kwamba sisi tutakuwa wa kwanza kuwa kiongozi wa mtoto wetu Angel, na kama tutakwazana basi tutampa shida mtoto, na pia tujitahidi sana kuwa waaminifu katika mapenzi na ndoa yetu. Jovin alizidi kuomba msamaha pale kwa mzee. Mzee naye akatubariki na kututakia kila la heri. Basi msikilizaji, baada hapo mimi na wangu, ila mzee aligoma. Alisema hapana, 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 no, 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 no. Yaani atakaa hapa mpaka Jovin atakapokuoa. Ukienda kwa mwanaume hivyo unaweza ukajirahisisha. Basi ikabidi nikubali kishingo upande tu, sikuwa na cha kufanya. Jovin kwa kuwa kashanionyesha asali tena kwa mara nyingine, nilitaka nijipeleke tu kule. Hivyo Jovin akaniacha pale nyumbani naye akaondoka zake. Baada ya wiki moja kweli tulianza kufanya mipango ya ndoa. Tena tukapewa mwezi mmoja tena kwa mwezi wa kufunga ndoa. Nakumbuka hiyo siku niliko zangu home, niko zangu busy napanga nguo zangu. Simu yangu ikaita.
Na namba iliyopiga ilikuwa ni ngeni sana. Basi mimi wala sikujali, nikapokea ile simu. Ila anayeongea ilikuwa ni mwanaume. Nikamsalimia naye akaitikia, kisha akasema kwamba Tresh, mimi ni Lewis. Sijui unanikumbuka vizuri. Wow, kumbe ni Lewis. Nikafurahi sana, nikasema jamani, mbona kunitafuta kwa muda mrefu hivyo wewe mkaka lakini? Akasema da, sister acha tu. Simu yangu ilizingua bwana na iliharibika kabisa, kwa hiyo sikuwa na simu kabisa, yani sikuwa hewani kama wiki mbili hivi. Uko poa lakini? Nikamwambia ndio niko poa Lewis. Sijui mchumba wako. Lewis akacheka kisha akasema kivurugangu yupo hajambo na anaendelea vizuri sana. Kisha akaniuliza vipi mimi kuhusu mwanaume ambaye nilikuwa nimekozana naye, nimemalizana naye. Nikamwambia Lewis, nimeamua kuyapotezea tu na nimeamua kuanza upya na huyu mume wangu mtarajiwa. Tuna kama wiki 3 mbele tunafunga ndoa. Lewis akasema yaani umemsamehe msaliti aliyetembea na shoga yako? Yaani mpaka wakapiga picha za ndani kabisa za usiri. Hivi kweli au unaota? Na tayari zimebaki wiki 3 za kufunga ndoa. Nikacheka pale kisha nikasema ni kweli Lewis, wala hata huoti. Nimeamua tu kuwa na mwanaume wangu sababu haya maisha kwanza na mpenzi mpya mpaka mje mzoeane tabia na nini, yani ni mambo ambayo kiukweli mi huwa yananichosha sana. Tunakosea sana kila leo na bado Mungu anatupa furaha, anatupa nafasi. Kwa nini mimi nisisamehe? Kwani mimi ni nani eti Lewis? Mimi nimeona nimpe nafasi ya pili Baba Angel. Lewis akasema haya bwana, ngoja nisingilie sana mambo yako. Ila huyo sio mwanaume. Mimi najua sana tabia za wanaume ovyo. Yaani huyo atakusumbua sana. Ila kwa kuwa umemsamehe sawa, ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Nikasema Lewis, hebu achana hizo story bwana. Hebu niambie, lini utakuja kwetu eti? Atakuja kunitembelea? Maana toka siku ile ulisema wewe unakuja nini, hujaja tena wewe mwanaume. Lewis akasema nitakuja bwana Tresha, usijali. Basi mara baada ya mazungumzo hayo nikasema sawa, ngoja nikutumie kipesa kidogo kanunue hata simu nzuri. Si ulisema hiyo inakusumbua mpaka ukao upatikane Lewis? Lewis akasema ndio, hii simu inanisumbua sana. Yaani sana tu, sio kidogo. Nikasema usiwaze, si unajua wewe ni mshikaji wangu, umeniokoa sana kipindi kile ambako nimepata matatizo. Nikasikia Lewis anacheka sana, maana hivi yeye ndio huwa anapenda kusema kwamba mshikaji mshikaji. Basi nilivyokata simu nilimtumia 500,000 Lewis. Mimi kwangu haikuwa ni pesa kubwa sana kwa kipindi hicho. Sasa Lewis alipiga simu akanishukuru, yani kiasi kwamba mtu ambaye anakushukuru kwenye simu kama akapiga magoti. Alinishukuru mno. Nilisema wewe Lewis, hizo ni asante tu, mimi zinanitosha, hebu ukanue simu bana. Akasema poa poa jamani, da nashukuru sana sister, yani I say. Yani alikuwa hana hata kauli. Mimi nikasema sawa, nikaweka simu yangu pembeni kisha nikaendelea na mambo yangu. Zilipita kama siku 3 hivi. Siku hiyo sasa nilipigiwa simu na namba ngeni, yani mtu ambaye wala sikuwa nimeisave namba yake kwenye simu yangu. Ila nilipopokea nilijua vizuri kabisa ile sauti ilikuwa ni ya Nancy wala si mwingine. Akaniambia kwamba oh, naona shogangu nakomaa sana, yani umegoma kabisa kuniachia mwanaume wangu. Sio? Nilicheka kwa hasira sana kisha nikamuuliza, mume wako yupi kwa mfano? Akaniambia kwamba sikia nikwambie, mimi huyo Jovin hawezi kuniacha tena, ananipenda mno, kwangu hajiwezi, na ninampa mambo ambayo wewe hata siku moja hujawahi kumpa. Labda nikwambie kitu kimoja tu, kama nakujaza upumbavu wote ule, anakudanganya wewe mumeo. Kwangu kafa kaoza. Kwa hiyo cha kukushauri tu, naomba uachane na Jovin. Wala hana mapenzi ya dhati kwako, hakupendi huyo. Ila ananipenda mimi na kunihitaji mimi tu. Unajisumbua msichana ambaye unapoteza muda wako kukubali kufunga ndoa na Jovin. Unaenda kuteseka kipenzi changu, utaongeza BP kwenye maisha yako, bado kijana. Maana mimi hawezi kuniacha hata siku moja, na mimi sitamwacha. Kifupi hatutaachana mimi na Jovin. Yaani wewe utakuwa katika ndoa kama kivuli tu, ila mapenzi yote nitakuwa napewa mimi. Na ndio maana nilikutumia zile picha makusudi ili kukuzuia mapema usifunge ndoa na mwanaume wangu. Yani full stop, ile ilikuwa ni full stop message.
Mimi nikacheka kwanza. Kisha nikasema, mwanamke mbaya sana wewe. Yaani mkavu hata haya hauna. Lione kwanza. Eti mwanamume wangu, oh Jovin kapa kaosha. Ina maana Jovin hujui kwamba yule ni mume wangu mimi? Ni baba Angel yule. Ina maana kile kipindi mimi nakuwa niko busy na bibi wangu, kumbe wewe ulikuwa unaona wivu sana, si ndio? Sasa kama ulidhani kwamba kunitumia zile picha zako ama mipicha yako ile pale ningeachana na Jovin, bas umenoa babu, siachane naye na penzi limenoga hatari, lina metameta. Sasa kama we ni mjinga mjinga, mimi ni chizi zaidi yako. Na ulivyo huna akili, huna haya, unajipeleka peleka tu kwa bwana. Kakutia huko na hakutaki sasa hivi, kashakuona kashakuweka jalalani. Mpaka unakaa unaanza kumbembeleza, wewe si nini nini nini. Hivi huoni aibu wewe? Lione pale. Hata haya alina. Yaani nikupe tu habari. Kama ulidhani nitakuachia bwana, hey, umefeli. Bwana simwachi na suni tunafunga naye ndoa. Kwa hiyo ndio utachagua sasa wewe kuzika au kusafirisha. Basi Nancy akakata simu. Alidhani kwamba nitamuogopa, maana anaonaga kwamba yeye ni mwongeaji sana na anaona mimi ni mpole mpole, alafu anajuaga sijui kuongea. Lakini siku hii bwana sikumuogopa. Sijui, yani nilimjia juu juu nikampa live makavu live hatari. Akwende huko bwana. Kuzoeana vipi? Yani usimruhusu mtu akuzoee mpaka kichwani. Mwanamke mbaya sana huyu. Kumbe ndo kanitumia zile picha. Nia anivuruge mimi akili yangu. Nikatae kuolewa na Jovin. Da, ama kweli mchoga ni shoga yako. Basi mimi nikatulia zangu na mida ya jioni nilimpigia simu Jovin nikajimaliza kumuelezea yote yale ambayo kaniambia Nancy. Jovin aliendelea kunitoa pressure sana. Akaniambia tulia bana, huyo Nancy ni mshenzi kabisa wa tabia. Na akiendelea na hizo tabia nitaenda polisi kumshitaki. Maana naona anataka kuniharibia kabisa maisha yangu. Mimi nikabaki kucheka tu, maana mwanaume hapa kwangu ndo kanasa hatari. Basi mimi nikapotezea yale ya Nancy na kuniwazisha sana hata kidogo. Maana mwanaume wangu alikuwa ananihakikishia sana kwamba tuko pamoja na alikuwa ananipenda. Baada ya wiki 3 mimi na Jovin tulifunga pingu za maisha. Yani mimi na Jovin tulikuwa na ndoa rasmi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu, tena kila kitu ama kila mtu alikuwa na raha na mwenzie. Hapo Jovin aliniambia kwamba tuliyopitia hapa yameshapita, tuanze ukurasa mpya zaidi. Na mimi nimeshapotezea kabisa, ikanifanya niwe naumia sana tu, ila leo nimekupata mwanamke wangu ambaye nakupenda sana. Yani sana tu. Na wewe ndio kila kitu kwangu, mama watoto wangu. Asa ilikuwa ni raha sana. Maana mwanaume alinipa ahadi za yani zilikuwa ni ahadi ambazo za maisha ambayo maisha ya milele na mapenzi kama yote. Basi nilikuwa na amani sana muda wote, upendo uliopitiliza. Hii ilikuwa ni siku yetu pia. Japo wazazi bado walitaka kutufanyia sherehe kubwa sana, ila tulikataa kabisa, maana tayari tulishatia hasara ile siku ya ndoa ya kwanza. Tukaona tuachane nayo tu. Ila wenyewe tulienjoy kwenye honeymoon Bagamoyo. Tulienda huko kaa zetu tu tufurahi maisha kwenye hoteli moja kubwa nyota 5 pembezoni kabisa mwa bahari. Aisee, kule Bagamoyo bwana tulifurahi sana. Huko na mume wangu tulifanya mambo mengi sana. Tulifanya starehe kama zote. Tulipomaliza siku 7 za honeymoon, baba akatulipia pesa twende Serengeti mbugani tukatalii kidogo. Huko pia tukatumia wiki moja. Kisha sasa tukaamua kurudi Dar es Salaam kwetu kuja kuanza rasmi maisha ya ndoa. Yani mimi na yeye na mtoto wetu Angel. Haikuwa mara ya kwanza sisi kuishi pamoja, ila nao ilikuwa tunaishi rasmi, yani kama mke na mume kwa uhalali wa ndoa madhabahuni. Ikabidi nimtafute dada wa kazi awe anamlea mtoto wetu Angel ili sisi tuweze kuendelea majukumu yetu ya kazi na maisha kwa ujumla. Na kweli nilipata kabinti, wala hakukuwa mkubwa sana. Yule binti alikuwa na umri kama miaka 17 hivi. Binti huyo alikuwa anaitwa Gloria. Nilikuwa napenda sana kumuita G. Huyu binti nilimpenda sana. Kwanza ni mpole, na sio muongeaji sana. Nikaona huyu atanifaa sana katika maisha yangu. Na kweli nilipokaa naye wiki moja sikuwa na shida naye, yani sikuwa na shida naye kabisa. Maana anafanya kazi zake kwa wakati, ana adabu na alikuwa anamlea mtoto wangu vizuri sana. Na sisi tukaanza kwenda kazini, huku nikijitahidi sana kushughulika kama mke kwa huyu mwanaume. Maana ilikuwa kazini narudi saa 10, kwa hiyo chakula cha jioni nilikuwa naandaa mwenyewe kwa ajili ya mume wangu. Siwezi nikamwachia mfanyakazi mimi wa ndani kila kitu afanye kwa mume wangu. No. Lazima mume aweze kula chakula kizuri siku moja moja. Nilikuwa najitahidi sana kutenga muda kwa ajili ya binti yangu. Japo kazi ilikuwa ni nyingi sana, majukumu yalikuwa ni mengi. Ila nilikuwa na amani sana na mwanaume wangu. Ndani kwetu tulikuwa tumejaa tele katika gara ya amani na upendo, heshima, mpaka nikaona kumbe ningepoteza mwanaume wangu bure kwa mwanamke ambaye ni taira. Aliyakuwa baba wa watu walikuwa na shida yote ile jamani. Basi bwana, huba lilizidi kukolea kwenye ndoa yangu mpaka raha. Basi kuna siku moja Jovin alichelewa sana kurudi nyumbani. Yaani hata kula. Yaani hatukula siku moja katika familia, wakati ilikuwa ni kawaida yake kwamba alipokuwa anarudi mapema tulikuwa tunajumuika pamoja kula pamoja. Kwa hiyo ikabidi niweze kumruhusu G ale na Angel wakapumzika, kwa sababu nilikuwa na mtoto mdogo. Ilibidi ale mapema kwa kuogopa kwamba angelisinzia mapema. Ila mimi nilishazoea, siwezi kula bila mume wangu kutokuwepo. Yaani siwezi kabisa hata siku moja. Lazima nimsubiri. Lazima nimngoje mwanaume wangu. Ila sasa yeye alikuwa na mizunguko mingi sana, maana tuna biashara zetu na pamoja, lakini pia yeye huwa anazisimamia. Kwa hiyo lazima nimuelewe mume wangu kwamba anachokifanya ama kuchelewa si kitu ambacho amekifanya kwa makusudi kabisa. Basi aliweza kurudi saa 6 usiku. Nilipompokea vizuri na nikamkumbatia kwa furaha sana. Lakini wakati namkumbatia nilishtuka kidogo, maana nilisikia vyema perfume ambayo ilinasia kwenye shati lake. Perfume ilikuwa ni ya Nancy, na Nancy alikuwa nitumia perfume kama hii hii. Kumuuliza, japo tayari nilikuwa nimemtilia mashaka sana. Nikamsalimia pale, akaitikia vizuri na nikamkaribisha ndani chumbani. Niliweza kusimama imara sana kama mwanamke ambaye ninayejitambua. Kisha akabadili nguo zake, kisha akaenda kuoga. Alipotoka akaniambia, mke wangu, leo nilikuwa busy sana biashara zetu, kwa hiyo nimechoka sana, naomba kupumzika. Nikabaki namwangalia tu, yani anapumzika vipi huyu? Na wakati chakula hajala, ina maana kashasahau kabisa kwamba kuna kula. Nikamuuliza baba Angel, kwani umeshiba leo? Akasema, ya, nimeshiba. Nilikula kidogo sehemu, basi naona tumbo langu kama limejaa gesi hivi. Nikajua huyu ni muongo huyu. Huyu ni lazima kuna asilimia fulani alikuwa kwa Nancy na huko ndiko ambako amekula. Sasa kwa nini anadanganya huyu eti? Yaani nimekaa kwa muda mrefu na mgoje mwanaume wangu tuje kula pamoja, alafu yeye anarudi anasema kwamba eti kashiba, anataka kupumzika. Basi mimi wala sikutaka maneno mengi sana. Kwa hasira zangu na mimi wala sikula, nikalala zangu tu. Hakuniuliza kama umekula ama vipi, yani anajua kabisa kwamba huwa sili bila yeye. Na asubuhi nikakaa nikaamka zangu mapema, nikajiandaa pia nikamwamsha na yeye mapema kabisa. Msikilizaji, ukitaka kuendelea kuipata hii simulizi, endelea kusubscribe kupitia Chilimo Simulizi ili uwe wa kwanza kupata simulizi pale ambapo nitakuwekea hewani. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Basi baba Angel akaenda kuoga, mimi nikachukua nguo zake nikazipasi vizuri, nikamwekea kitandani, nikaenda kumwandalia chai, na baada ya muda akawa kashafika dining table pale. Tukanywa chai mimi na yeye, maana sisi huwa tunawahi sana kutoka kuelekea kazini. G anakuwa bado kalala na mtoto, na mimi nilishamwambia awe na yani awe katika namna nzuri ya kumsimamia mtoto. Anaamka muda ambao anautaka, afanye kazi zake vizuri. Ni dada wa kazi ambaye nilikuwa nakaa naye vizuri sana, ni kama mtoto wetu. Basi tulivyomaliza kunywa chai, Jovin akanipeleka mpaka kazini kwangu Na gari, yani kwenye kampuni ya baba yangu. Kisha naye akaondoka zake kuelekea kazini. Nikaingia kazini, nikajitahidi sana kufanya kazi zangu. Ila nilikuwa nina wasiwasi sana kuwa inakuwaje hili? Kwa nini huyu jamaa karudi jana kachelewa? Na kwa nini nilipomkaribisha chakula amesema kwamba ameshiba huku ambako ametoka? Ina maana kwamba ni kweli kabisa kwamba Jovin amerudiana na Nancy? Ama ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yangu ya ndoa? Nitajua tu. Basi nikawa busy kuendelea na kazi zangu. Nikajikaza mno kama hakuna kilichotokea. Na jioni karudi zangu kwangu kuendelea na majukumu yangu ya familia kama mke ama mama sasa. Ila wanawake jamani, hatupumziki jamani. Maana kila sehemu tunahitajika na bado usiku mtu bado linakuhitaji tena. Basi hii siku Jovin kama kawaida alichelewa kurudi, na aliporudi akawa amedai kala huko huko tena. Nikaona saa, ila hii siku sikujitesa sana kulala na njaa. Nikamwacha tu yeye ndani, mimi nikatoka zangu nikaenda kupiga msosi. Niliporudi chumbani nilimkuta anaongea na simu. Ila aliponiona tu nimefungua mlango akaikata simu haraka haraka. Nikamuuliza kwamba mbona umekata simu haraka haraka? Au sipasi kusikia hayo mazungumzo ya siri? Wakati siku zote umekuwa ukizungumza mazungumzo kama ni biashara, kama ni pesa, kama si ni gari imefanyaje, umekuwa ukiongea mbele yangu. Lakini mbona hii simu unakata haraka haraka sana? Akasema, oh, mke wangu, mbona nilishamaliza maongezi ndio maana nikasema na nini. Basi kimeenda mbele kimerudi nyuma, akanitetea vile. Mimi nikapanda zangu kitandani nikajilalia zangu. Maisha yalikwenda hivyo msikilizaji, ukakata mwezi. Mwanaume mimi simuelewi kabisa nyumbani kwangu. Kuna jinsi kama alibadilika fulani, yani hivi mara vile. Bado akawa anachelewa sana kurudi nyumbani, anarudi usiku mkubwa sana. Kisha ananiambia kwamba biashara ndo zinamfanya kwamba anakuwa busy kurudi. Nikaona saa acha nitulie. Ila kiukweli nilikuwa simuelewi sana huyu mwanaume. Yaani kuna jinsi kama alikuwa ananipuuzia, na hii kuchelewa nyumbani ndio ilikuwa inanikwaza sana. Maana hata zamani hizo biashara zilikuwepo, lakini mbona saa 2 usiku alikuwa nyumbani na anakuwa kasharudi? Leo ananiambiaje biashara ndo zinampa ubize? Kiukweli nilikuwa sina uhakika kwamba huyu mwanaume kwamba anaenda ama ana delay katika hizo biashara, kwamba kutwa kucha mpaka usiku wa saa 6 yupo kwenye biashara. Nikaanza kumwazia vibaya kwamba ni lazima kuna 75% kwamba atakuwa anachiti. Na nilihisi kabisa mtu ambaye ananichiti mimi ni huyu Nancy, ndiye ambaye kamganda mume wangu. Hapo bado nilikuwa naongea sana na Lewis, na bado alikuwa ni rafiki yangu Lewis, japo hatukuwa ile sana, ila kila mtu akipata time ananicheki WhatsApp kwa sababu tayari alikuwa ameshanunua simu mara baada ya kumtumia pesa. Mimi nilikuwa namsupport sana kwenye swala lake la pesa, kama alikuwa ananicheck sometimes anahitaji msaada, nilikuwa namsaidia kwa sababu alikuwa ni mshikaji wangu sana. Na nilikuwa katika process kama kampuni tumpe mtaji wa biashara ili aweze kufanya biashara. Maana kampuni yetu ilikuwa inashughulika na hayo hayo mambo kwa watu ambao walikuwa na uwezo mdogo sana kutafuta. Basi siku hiyo sasa mwanaume wangu hakurudi kabisa. Yaani mnajua kurudi nyumbani eti? Sikulala huo usiku, nilimpigia simu usiku kucha. Simu mwanzo ilikuwa inaita na mwisho ikawa haiti kabisa, naambiwa simu ile haipatikani. Mimi nikawa naogopa sasa. Nikahisi huenda labda Jovini wangu kapatwa na jambo baya. Nikasema nijipe moyo kwanza. Kama mpaka asubuhi hajarudi basi nitaanza kupigia simu ndugu zake. Ila nilikuwa nasali sana awe salama moyo wangu popote pale alipo. Sikulala mwenzenu usiku mzima, nipo macho tu. Na uzuri wake asubuhi ilikuwa inaangukia weekend, basi asubuhi kabisa kama saa 2 hivi ndipo alipoweza kurudi. Kaingia, alinikuta sebuleni pale akanisalimia, tena ile kawaida sana kama vile mtu ambaye yeye hajalala nyumbani. Kisha taratibu akaelekea chumbani. Da, alinikwaza sana. Yaani alinikwaza sana. Kwani ananichukuliaje eti huyo? Mimi haraka sana nikamfuata huko chumbani kudadeki. Ila sasa nilipomsogelea tu nikagundua kwamba ananuka pombe za hatari. Nikajua kabisa kwamba jana kakesha na kunywa pombe huyo.
Nilichukia sana hii siku. Hata kama anafanya upumbavu wake, lakini sio yani kutorudi nyumbani. Hata kama alikunywa kiasi gani, lakini angerudi nyumbani ningemfungulia hata saa 8, ingekuwa ni heshima kwangu. Lakini kuto kurudi kabisa, maana yake ni kwamba kalala ba au kalala wapi? Basi mimi nilimkuta anavua nguo, anabadilisha zile nguo ambazo alivaa jana. Nikamuuliza, Jovin, hivi umetoka wapi saizi wewe mume wangu? Na jana ulilala wapi? Naomba unijibu please. Akasema, oh, sawa, nimetoka bandarini nao. Na nilala huko huko kwa sababu ya mizigo kuchelewa kufika. Nikasema, mizigo kuchelewa au sio? Ni mzigo upi? Mbona sina update zote za mizigo kuingia dukani kwetu? Akasema, oh, ndio nakupa sasa mke wangu, mbona una haraka sana? Nikamuuliza, kwa hiyo bandarini ulikuwa unakunywa pombe? Mbona unanuka pombe kiasi hicho? Akasema, pombe gani? Mimi sijanywa wala sinuki pombe. Nikasema, ah, huyu anantania huyu. Nilipandisha sauti kwa hasira sana nikimuuliza, niambie ulikuwa wapi? Akasema, wewe hata kukujibu hivi ni mapenzi makubwa sana ambayo niliyokuwa nayo kwako. Mimi ndio natakiwa kukuuliza wewe na sio wewe uniulize mimi kwamba nilikuwa wapi. Ina maana kwamba kwenu hujafundwa? Nikabaki kimya tu huku moyo wangu unaniuma sana. Basi wala sikuamua kujishughulisha naye kabisa. Mimi nikaamua nimwache tu, akavua zake nguo na kaingia bafuni kuoga. Nikabaki na moyo ambao ulikuwa unaniuma sana, ila cha kufanya nilikuwa sina. Basi nikabaki tu na maumivu yangu makali sana. Nikajituliza tuli kama maji ya mtungini. Basi akatoka kuoga, akavaa, kisha akajitupa kitandani huku akiwa hana muda kabisa na mimi. Nikajua tu kabisa kwamba huyu saizi anataka kulala. Sasa huko kachoshwa kweli kweli, ndo anaona sasa muda kurudi nyumbani umefika. Hamna noma, Mungu ataendelea kunisimamia tu. Basi nikabaki na mimi namwangalia tu, maana naona mwanaume kabadilika kweli kweli hafla. Ni mtu ambaye tayari yani sijui anakuona kama vile ganda la mua, yani ameshakuoa basi anaona ndo anakudharau kweli kweli. Jamani, watu ambao mnakimbilia ndoa jamani, yasikieni kutoka kwangu. Mbona kama najiona nimebugi tena eti kuolewa? Mbona tena nakuwa kama simuelewi huyu mwanaume? Mungu wangu. Yaani kiza kabisa kiko mbele yangu. Mungu asimamie kabisa hili ambalo nalihitaji katika moyo wangu. Simuelewi kabisa huyu mwanaume. Mambo yake siku hizi yamekuwa ni meusi kweli kweli. Sio upendo ule ambao ulikuwa nazungumza before ndoa. Basi naona alichoka sana, maana usingizi haukuchelewa ukampitia, maana alikuwa na koroma kweli kweli. Mimi nikajua kachoka, ndo maana kaamua kupumzika. Haya, muhimu kurudi salama tu. Nikiwa nanyanyuka sasa, nikaendelea na kazi zangu, nikaona simu yake iliyo pembeni yake inawaka. Nikajua kwamba inaita ile, na alikuwa ameiweka silence. Nikaisogelea ile simu, nikaona namba iliyopigwa imeseviwa kwamba best friend na kuna mkopa mwekundu pale. Nikaona ngoja niipokee. Nikisema kwamba huyu ni nani best friend wa mume wangu akiwa kajiwekea na kopa? Nikaipokea bwana ile simu. Moyo wangu uliweza kuripuka sana niliposikia sauti ya Nancy. Sauti ambayo ilikuwa imepokea na kusema kwamba baby, pole sana kwa kukuchosha jana usiku jamani. Mimi nilibaki kimya tu namsikiliza. Akasema, baby, vipi mbona ujibu jamani? Au upo na hilo jana mke lako? Nikaamua nimjibu ule Nancy, nikamwambia kwa hiyo Nancy, bado unaendelea kuifuatilia ndoa yangu si ndio? Unaendelea kumfuatilia mwanaume wangu si ndio? Nikasikia Nancy anacheka. Kisha akaniambia kwamba kweli we ni mshamba sana. Hivi unadhani huyu mwanaume wako ana uwezo kuniacha mimi? Pole sana kipenzi, yani pole mno. Huyo mwanaume hakupendi hata kidogo. Ila yupo na wewe tu akiwa na akili zake nyingine na wala sio mapenzi. Tena hana muda kabisa na wewe, lione kwanza lilivyo kubwa na halina hata akili hata moja. Nilishangaa jamani, yametokea wapi sasa haya yote? Nikamwambia sasa sikia, wewe unajifanya mjanja na unajua kutembea na wanaume za watu. Nitakuonesha kwamba kachumbali mboga au fashion ya pilau. Nancy akacheka sana, kisha akasema kwamba mimi nimekubuhu. Wewe ndo chizi ule force ndoa tu, aliyekuwa wala upendi wala nini. Mimi sio level zako wewe shogangu. Na umwambie huyo bwana wako kesho hawahi kufika kwangu, maana mtoto wake wa tumboni kamisi kweli kweli.
Hivi mnamsikia Nancy vizuri alichokizungumza? Nikasema wewe unaongea nini wewe? Akasema nina mimba ya miezi 7. Na mwanaume wako sasa ndio maana anawekeza muda kwangu. Pole sana, pole yako. Si unadhani sisi tunaweza kuachana eh? Na hii mimba miezi 7. Pole sana. Mwanaume wako kwangu kaganda na tunapendana mno, mshamba mmoja. I say. Nilikata simu kwa hasira sana, kisha nikaenda kumtingisha Jovin pale alipolala. Akaamka akasema, vipi mbona unanitingiza kwa nguvu wewe? Unaona mimi nimelala hapa alafu unanitingisha? Nikasema wewe mshenzi mkubwa wewe, tena mshenzi kabisa usikuwa na haya, mbwa wa mmoja wewe. Kwa hiyo ulikuwa unaendelea kuna mahusiano na Nancy eh? Nakuuliza mshenzi mkubwa. I say Jovin akasema unanitukana eh? Kwa mimi mume wako nani mshenzi? Nikasema ndio, nakutukana. Unaniona mimi ni mjinga mpumbavu mkubwa. Nakutukana mjinga. Kumbe mlikuwa mnaendelea na upumbavu wenu. Ndio nakuuliza. I say siku nilichukia sana. Akasema sikia, huyo mwanamke ni mwongo sana na wala hana ujauzito wote ule, na sina chochote kinachoendelea dhidi yake. Nikamwambia Jovin, we ni mjinga mmoja. Kwa nini kwenye simu yako umesave best friend na umeweka kopa? I say siku niliwaka kwanza, jana hajarudi nyumbani, leo nakuta upuuzi kwenye simu yake. Sikutaka kumuelewa kabisa. Nilikinukisha kweli kweli, akawa anajitetea pale, mara hili mara kimeenda kimerudi. Nikamwambia sawa, ila kaa ukijua kwamba hii ndoa haina maisha kabisa, kudadeki ushaanza kuyatibua tena. Yaani hii ndoa haina muda kabisa, itakufa na haya mambo yako ya kipuuzi ambao unanifanyia mimi. Mimi na moyo wa nyama, sina moyo wa chuma. Nikamwambia kama upuuzi wako wewe fanyia huko na mbwa wako huko mbali, lakini unanifanyia mimi naona tutaoneshana, tutakomezana. Likabaki linanishangaa pale na mijicho yake mikubwa kama vile limebanwa na mlango. Sikutaka kabisa siku hii mimi kuongea na huyu mwanaume. Niliona ishatibuka kweli kweli. Nikatoka nje nikaenda chumba cha mtoto wangu, nikaenda kupumzika huko. Kichwa changu kilikuwa ni kizito sana na mawazo. Mawazo yalikuwa ni mengi sana, nikimwaza sana huyu mwanaume kama anipendi, si bora asinge, yaani bora angeniambia mapema. Nini kilimfanya afosi mpaka kunioa mimi na kunidanganya kiasi kile? Maana mimi nilikataa hii ndoa, ila yeye ndo alitaka, akafosi sana. Leo anakuja kunifanyia upuuzi kama huu, unyama kama huu. Lakini Mungu wangu atanisimamia sana. Nikiwa na stress sana na hii ndoa, baba yangu akanipigia simu, nami nikapokea, nikamsalimia baba yangu. Kisha baba akaniambia kwamba kesho Tresha unatakiwa usafiri kikazi kuelekea mkoani Kagera. Kuna eneo moja yenye na kazi kuendelea majukumu yako ya kazi. Kiukweli mimi sikutaka kabisa kwenda huko, maana bado kichwa changu kilikuwa kiko sawa kabisa. Ndio ilikuwa ndoa ilikuwa inanipeleka vibaya mno, ndoa ilikuwa inanipeleka less, ndoa ilikuwa inaniletea BP ya kushuka kabisa. Nikasema baba, mimi siko sawa, naomba tu aende mwingine kwa ajili yangu. Baba akasema hapana, tumekupa muda sana kwa ajili ya ndoa yako. Umepumzika muda mrefu sana, kwa hiyo naomba upange mambo yako vizuri, na hii safari wewe itakuhusu kabisa, utakuwa kiongozi. Please, please, please. Naomba kesho sana mapema ufike ofisini, tuelewane kwa hili mwanangu. Yaani inabidi niweke ubaba pembeni, niongee kama bosi wako. Kwa hiyo jitahidi sana. Nikasema sawa baba, hamna shida, nitafika hapo kesho asubuhi na mapema kabisa. Baba yangu alipokata simu nami nikaweka simu pembeni, nikaamua nitulize bichi wangu ambao ulikuwa unawaka moto, kisha nikalala kabisa. Nikaja kushtuka jioni kabisa, ni mwanaume hayupo. Nikajua kaenda huko kwa Nancy, wala sio kwingine, ni huko huko kwa kimadake huko. Sikutaka kuumiza moyo wangu juu yake, bali nikamwita G, binti wangu wa kazi, kisha nikaongea naye kuwa kesho mimi nasafiri kikazi. Kwa hiyo aishi na mtoto wangu vizuri, amwangalie vizuri, asiwe mtundu mtundu na michezo ya tarishi. G akasema sawa dada, haina shida, nitakaa na mtoto vizuri. Nikasema sawa. Kisha nikatoa pesa nyingi sana nikampatia G kwa ajili ya kumtunza mtoto na hata pia yeye pale ambapo atakapokuwa anahitaji mahitaji yake. Nikamwambia hakikishe kila kitu kiwe ndani ili mtoto apate kile ambacho anachokihitaji. Lakini pia kwenye fridge ahakikishe kwamba maziwa hakosekani.
Akasema wala usijali dada, kila kitu kitakuwa sawa na mambo yatakuwa yanaenda vizuri kabisa, wala usijali dadangu. Wewe nenda tu na safari njema, mimi nikutakie kila la heri. Haya mdogo wangu. Sawa. Basi mimi nikamwaga mtoto wangu pale, basi akawa anachekacheka tu, bado kakili kaka hakijakomaa vizuri, hana uelewa ule wa vitu vikubwa. Nikamchukua nikaingia naye chumbani kwangu, nikavuta begi, kisha nikapanga nguo zangu chache na vitu vyangu vingine vingi sana. Si unajua tena watoto wa kike tunakuwa na mambo mengi. Basi nilivyomaliza kupanga kila kitu, nikambeba mwanangu kurudi dining. Nikakuta G kashaandaa chakula na tukala, huku tunaongeongea na Angel. Alikuwa anatuchangamsha sana, maana ni mtundu kweli kweli mtoto wangu. Basi tulivyomaliza kula hii siku, nilijisikia kulala tu na mwanangu. Nikamchukua mwanangu nikaingia naye chumbani, na sikutaka kujiwazisha sana mavitu vitu ya huyu mwanaume, bali tulibembelezana pale mpaka tukalala. Nilikuja kushtuka usiku sana baada ya Jovin kurudi. Nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 8 na dakika 45, saa 9 kasoro usiku, msikilizaji. Mimi wala sikumuuliza. Nikazidi kuvuta shuka pale na kupiga usingizi na mtoto wangu. Nikasikia chapala chapala kwamba kaenda kuoga, kisha naye akapanda kitandani. Ni kwamba tuna mwezi na huyu mwanaume, yani hajanigusa hata kidogo. Yani hana hata ile najua ni mwanaume ambaye yani anakuja tu kwa kauzu kweli kweli. Basi mimi wala sikumfuatilia, nikajilalia zangu. Asubuhi na mapema sana nikaamka nikajiandaa vizuri, kisha ndo nikamwamsha Jovin. Msikilizaji, Jovin akaamka akasema, vipi, usiniambie kwamba unataka kulianzisha asubuhi hii? Na mbona umevaa hivi alfajiri, unaenda wapi? Nikamwambia tu kwamba mimi nasafiri kikazi, naelekea na kazi Kagera huko. Akasema, kwa hiyo hapo unaniaga ama unaniambia? Hebu niambie vizuri, maana sijakuelewa vizuri kabisa. Nikasema utajaza wewe mwenyewe. Na kuaga ama nakwambia mjinga wewe? Mimi nakwambia. Yaani bado nilikuwa nina miazira yangu vizuri kabisa, kwa hiyo nikamwambia hivyo hivyo. Akasema sawa, naona umeota mapembe sasa. Sawa, safari njema. Wala sikuhangaika sana na yeye mimi. Nikambeba mtoto wangu, mwanangu, nikampeleka chumbani kwa G, nikamwaga G tena na mwanangu pia Angel. Taratibu mimi nilielekea zangu kazini saa 1 kamili. Na kweli nilipofika kule ofisini saa 1 kamili tulifanya kikao kifupi pale kinachohusu maendeleo ya kampuni yetu, lakini pia safari kule ambako tunakoenda kufanya kazi Nyakanazi, Kagera. Basi baada ya kama lisali moja tukawa tumeshaelewa kwamba tunaanzia wapi katika ile safari yetu, na moja kwa moja tukapanda kosta yetu sasa, na safari ikaanza kuelekea Kagera. Tulitoka huko asubuhi saa 1 kamili na kufika usiku wa saa 8 usiku tukiwa hoi sana kule Nyakanazi. Ila tulipanga lodge na kila mtu akaingia katika chumba chake kupumzika, maana tulikuwa hoi sana kutokana na safari ya siku nzima ambayo tulisafiri. Basi saa 1 kamili asubuhi ndo niliamka, na cha kwanza nilimpigia simu G, nikamsalimia vizuri na nikamwomba kuongea na mwanangu Angel. Hakuwa ananyosha maelezo vizuri, ni fujo tu za hapa na pale, si unajua tena watoto. Unamuuliza hiki kakujibu kile, unamuuliza unaendeleaje, na kuambia kwamba mama mimi nakula tamu. Ile ndio ilikuwa furaha yangu. Nilipomaliza kuongea na mwanangu, nikaenda kuoga na kisha nikatoka. Nikaenda kwenye kosa yetu na tukaanza majukumu ya kazi sasa kuzunguka. Tulikuwa tunaenda katika serikali za vijiji na kuwezesha zile familia duni sana kwa kuwapa mitaji ya biashara. Lakini pia tunapita mahospitalini kuwasaidia wale wagonjwa duni sana ambao wameshindwa kujilipia matibabu yao. Yaani hiyo ilikuwa ni kazi ya kampuni yetu ambayo ni kusapoti watu wanaotokea katika familia duni sana, watu ambao walikuwa hawajiwezi. Yaani in short ni wale disability people. Nakumbuka tulikaa hapo Nyakanazi siku 3 tukizunguka maeneo yote ya hapo mjini na hata vijiji vyote vya hapo, na tulipita hospitali karibu zote tukielekeza majukumu yetu. Sasa siku hiyo ilikuwa ni jioni, nilikuwa lodge. Nikaona njaa sana inaniuma, nikaona ngoja nitoke nikatafute hata chipsi niweze kupata nguvu kidogo mwilini mwangu. Basi taratibu nikaenda hapo Nyakanazi Center, nikaagiza chipsi, yani nikawa nakula taratibu huku na peruzi simu yangu kuangalia kinachojiri mtandaoni. Nikiwa pale pale akaja kijana mmoja hivi amevaa nguo zake ambazo zilizoisha sana. Akanisogelea pale kisha akanisalimia kwa heshima sana. Yaani mpaka nilishangaa pale. Nikitazama kiumri ama umri niliokuwa nao na huyu kaka ni tofauti kabisa. Huyu kaka alikuwa ni mkubwa. Basi mimi nikamuitikia salamu yake tu, kisha nikamwambia karibu. Akasema samahani, naweza kukaa hapa? Alikuwa anaonyesha kiti kingine ambacho kilikuwa pembeni yangu. Mimi nikamwambia sawa, karibu ukae. Basi yule kaka akakaa. Tukawa tunatazamana sasa. Ni mkaka ambaye anaonyesha kwamba ana miaka kama 30 hivi kwenda mbele. Hivyo alikuwa ni mweupe na ni maisha tu labda ambayo alikuwa anaonyesha kwa uhalisia wake, lakini ni handsome fulani hivi huyu kaka. Naona ni shida tu ambazo zilikuwa zimemchakaza. Nikasema ndio kaka, nakusikiliza. Mimi nilihisi alikuwa na njaa tu labda, maana sikaja wakati nakula. Yule kaka akasema samahani dada, mimi naitwa James, ni mwanakijiji wa hapa hapa Nyakanazi. Nikasema ndio, nakusikiliza James. Akasema sasa dada, nimeona hili t-shirt ulilolivaa, bila shaka wewe ni mtu ambaye mpo katika kampuni ya kuwasaidia watu ama wagonjwa na vijana wanaotokea katika familia duni sana. Nikasema ndio kipenzi, ni mmoja wapo, nakusikiliza. Akasema sawa, mama yangu ni mgonjwa sana, yani sana, na anasumbuliwa na moyo kwa mwaka sasa. Nimehangaika sana na mama yangu, ila nimeshindwa kutokana na gharama za matibabu kuwa kubwa. Kwa hiyo ililazimu nimwache mama yangu nyumbani. Dada, nakuwa naumia sana kumwona mama yupo katika hali ile na anateseka na anaumwa sana, ila nashindwa kufanya lolote kama mtoto wake wa pekee. Mimi ninaumia sana niliposikia habari zenu. Nimewatafuta sana ila sijapata hata bahati ya kuonana na ninyi. Kwa hiyo nimekuona hapa na ile t-shirt uliovaa ndilo ambalo limenijulisha kuwa wewe ni mhusika. Naomba mumsaidie mama yangu, naomba sana dadangu, nakuomba. Yule kaka alipiga magoti na machozi yalikuwa yanamtoka, alafu ni mbele za watu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana, huruma kubwa iliniingia ndani ya moyo wangu, maana huyu kaka anaonekana kwamba ni mpole sana na innocent sana. Hata ongea yake anaonyesha kwamba ni kijana ambaye ni mnyenyekevu sana. Yaani ni mkaka mkubwa ila anapiga magoti. Mimi hapana. Yaani ilimnyanyua haraka sana, nikajikuta nimesimama kisha nikamkumbatia kwa nguvu. Baada hapo niliona ule kaka kama ndio anajitoa hivi kwenye lile kumbato langu. Nami nikajishtukia haraka sana, nikajitoa kwa yule kaka. Nikaanza kuangalia watu. Watu wengi walikuwa wanatuangalia mimi na yeye tu. Mpaka muuza chips naye akasema, da, mmependeza sana. Nilijisikia aibu sana, maana nilivyomkumbatia mkaka watu ila ilikuwa ni huruma niliyokuwa nayo juu yake kwa kile ambacho alikuwa amenielezea. Ndio maana nikajikuta nimemkumbatia vile tu. Basi nikasema sawa James, kwani kwenu ni mbali sana? Akasema hapana, sio mbali kabisa, ni hapo nyuma tu. Nikamuuliza sawa, mama yako yuko hapo? Akasema ndiyo, yuko hapo. Nikasema sawa, naomba kwenda kumuona sasa. Akaniambia sawa. Nikaacha nakula kabisa, yeye akatangulia na mimi nikawa namfuata kwa nyuma. Njiani hatukuwa na maongezi mengi sana. Naona kila mtu akili yake ilikuwa mbali. Labda James alikuwa anawaza uokozi. Ni kweli hatukutumia dakika nyingi sana kufika. Ilikuwa ni nyumba ambayo iliyochoka mno. Yaani ukiona tu ile nyumba ni lazima utaelewa kwamba mwenye hii nyumba ana maisha magumu sana, ama ana maisha duni sana. Basi James akaniambia karibu ndani na umuone mama yangu. Nikasema sawa. Basi tukaingia mpaka ndani na kweli nilimwona mama mtu mzima akiwa amelala kwenye mkeka, kisha amejikunja sana. Amekosa matumaini mengi sana. Yaani anaonesha ana hali dhaifu sana. Nilijisikia huruma ndani ya moyo wangu.
Ganzi ya huruma iliyonipata, nikaamua kumsalimia kwa heshima yule mama. Ila alinijibu kwa unyonge sana. Nikamsogelea kisha nikamshika mkono nikamwambia, mama, mimi naitwa Tresha. Natokea kampuni fulani ambayo inashughulika kuwasaidia watu wenye maradhi ambao hawana uwezo kujitibia mama. Na leo nimekutana na kijana wako amenielezea kila kitu kuhusu wewe. Na sisi tunasema kwamba tuko tayari kukusaidia. Basi yule mama kwa shida sana akasema, ni kweli mwanangu, mtanisaidia? Nikasema ndio, tutakusaidia mama na utapona kabisa. Akasema, mwanangu, mimi nitashukuru sana. Kiukweli hali ya yule mama sikutamani ataendelea kulala pale. Nikamwambia James, hebu muitie mama usafiri tumpeleke hospitali haraka sana. Mengine yatakuja baadaye, kama tutakatiwa rufaa na kuelekea hospitali nyingine basi tutakuja kujua pengine. Lakini kikubwa ni kupata huduma ya kwanza. James akasema sawa. Haraka akatoka nje, mimi nikabaki na yule mama nikimwangalia kwa huruma sana. Ina maana kwamba huyu mama alishakata tamaa kabisa katika maisha yake. Aliamua kutulia kusubiri kifo chake. Duniani kuna watu wanateseka sana. Mimi niliumia sana na kumuonea huruma huyu mama. Nilimuonea huruma mno, maskini ya Mungu, mama wa watu. Haikuchukua muda, James alikuja akasema, nimekuja na boda tayari. Nikasema hapana mama, huwezi kumbeba katika pikipiki. Hebu ita taxi haraka sana. Akasema lakini sina pesa kulipa dada. Nimesema ita taxi. Kampuni ndio inaanza kumsaidia mama yako, italipia kila kitu. Kuwa na amani James. Basi James akasema sawa, na akaenda kuchukua taxi. Kiukweli mama hakuwa sawa. Na nilipomuuliza James aliniambia kwamba yupo yeye kama yeye tu na mama yake, hata kumbadilisha nguo mpaka majirani ndio walikuwa wanamsaidia James kubadilisha. Basi mimi niliyabeba majukumu haya kwa siku hii. Nilimbadilisha nguo huyu mama na nikamweka safi kabisa, kisha tukamsaidia kutembea mimi na James mpaka ndani ya taxi. Na nyuma nilikaa naye mimi, ila yeye akalala, akamwacha akaweka kichwa chake miguuni kwangu. Kisha James yeye alikuwa mbele kwa dereva. Nikamwambia dereva, naomba tupeleke Bukoba kabisa kule mjini hospitali, maana mimi nilikuwa nina uhakika huyu ndiko ambako kungeweza kupatikana huduma nzuri, na hospitali ni za private ziko nyingi sana kule Bukoba, maana huko ndiko ambako mji ulikuwa ni mkubwa tofauti na huko ambako tuliko. Na kweli tulienda mpaka Bukoba, na haraka huyu mama alipokelewa akaanza kupewa huduma. Mimi na James tulikuwa kwenye mabenchi tukiwasubiri manesi na madaktari waje kutupa taarifa ama mrejesho kwamba mama alikuwa anaendeleaje kwa sasa. Sasa tukiwa pale ndipo James akaniuliza kwamba, zamani dada, kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia, oh James, mimi naitwa Tresha. Ah, sawa. Una jina zuri sana kama roho yako. Nashukuru sana Miss Tresha kwa huu msaada wako mpaka leo mama yangu anaenda kupata huduma. Unajua mimi siamini kabisa kama mama yangu anahudumiwa leo. James ni mwepesi kutoa machozi. Hapo anaongea huku machozi anamlengalenga akimwagika. Nikasema wala usijali, na uwe na amani kabisa kipenzi, mama yako atapona. Akasema sawa, mimi naomba iwe hivyo. Nilijikuta nimemshika mkono James, kisha nikamwambia James kwamba kuwa na moyo, be strong, mama bado anakutegemea wewe. Sasa ukiwa unalia kama mwanamume, yeye atafanyaje? James akasema sawa da Tresha, nimekuelewa vizuri kabisa. Basi tukiwa pale inaendelea kumtia moyo huyu kijana, dokta alitoka na akatuita ofisini kwake. Basi haraka sana tukawahi ofisini kwa dokta, na dokta akasema kwamba poleni sana. Tukasema asante. Kisha yule dokta akasema kwamba ugonjwa wenu unaendelea vizuri kwa sasa, yupo vizuri na tunaendelea kumpa huduma ya kwanza, ila kwa hii stage aliyofikia ni kwamba moyo wake umetanuka na lazima matibabu yake akamalizie Jakaya Kikwete pale Moi, yani Muhimbili kule Dar es Salaam. Nikasema sawa, kwa hiyo ninyi mtafanya kwa uwezo wenu kwa kiasi gani? Sisi hapa kuna dawa za kumtuliza tu maumivu, ila akitaka kupona kabisa hayo magonjwa Lazima mgonjwa upeleke kule hospitali ambako nimewatajia, hospitali ya taifa Muhimbili. Nikasema sawa, hamna shida. Ninachokitaka kwanza apate huduma nzuri ya kwanza, ili kwamba pale ambapo tuko safarini tuweze kujiridhisha juu ya hali yake. Wakasema sawa, tuko pamoja, tutapambana naye na huduma zote nzuri za kwanza atazipata. Nikasema sawa. Hapo ilishafika usiku kama saa 7 hivi. Yaani hata wenzangu sijawaaga kwamba nimepata mgonjwa mwingine na nipo busy na peleka peleka za maisha, nyie acheni tu. Basi baada ya majibu yale ya dokta nikatoka na James, nikasema sasa James, naomba uwe na amani na ninakuahidi kwamba mimi nitasimama kwa kila kitu kwa ajili ya mama yako mpaka atapona na atakuwa sawa. Akasema sawa, nashukuru sana Tresha. Nikasema yes, niamini James. Akanambia asante Tresha. Kisha kanipigia magoti. Nikamuinua tena haraka sana, nikamwambia James, haya ni maongezi ya kawaida tu, huna haja ya kunifanyia hivi kila muda kunipigia magoti. Sawa, kikubwa tuangalie juu ya kumwokoa mama. Tresha, wewe ni mwema sana, Mungu akulinde. Nikamwambia asante. Basi tulikaa pale huku tukiongeongea na huyu kaka. Kiukweli huyu kaka hata sijui nimuelezee vipi, ila kwa muonekano tu ni mpole sana. Hata kuongea naongea taratibu mno na anajua kumsikiliza mtu. Alafu ni wale wanaume ambao wana heshima sana. Anajua unyenyekevu, yani nilimsoma kwa muda mfupi sana. Au ni mawazo labda ndio wanaume wote kwamba wako hivyo kama ule chizi wangu ule wa kule Dar es Salaam. Lakini huyu alikuwa ni tofauti sana. Basi huyu kaka aliniambia kwamba yeye bado yuko pale na anafanya kazi ndogo ndogo, bado hana kazi maalum, kwa hiyo ningelimwacha tu kule kule. Ila mara nyingi huwa analimia watu mashambani, anakata bustani katika majumba watu ambao wana ukwasi kidogo, ndipo ambapo alikokuwa anapata kipato chochote cha kukila yeye na mama yake. Yani ni zile kazi za day work, yani unafanya kazi unapata mfukoni, kesho umepata au umekosa, ni hivyo siku mradi ziende, ili mradi tu huko duniani kusindikiza watu. Pia aliniambia yeye ni mtoto wa pekee kuzaliwa na mama yake, ila baba yake alishafariki zamani sana. Nikamwambia James, ina maana kwamba upo kama mimi? Maana hata mimi baba yangu amefariki zamani na ni mtoto wa pekee sana kuzaliwa kwetu. Nimebaki na baba tu, ila mama alishafariki. Akasema, basi sawa, tunafanana sana historia yetu kidogo, ila tukajikuta wote kwa pamoja tunacheka. Basi nikasema kwamba James, unajua mimi nimekuja kikazi kule na nina kazi na sijawaaga wenzangu kwamba ninaelekea wapi. Sasa inabidi niweze kurudi kule kuendelea na majukumu yangu, sawa? Maana mimi ndio kiongozi. Akaniambia sawa Tresha, ila asante sana. Nikamuuliza una simu? Akaniambia ninayo. Akatoa kisimu kidogo tu, kidogo kimeozaoza, kimefungwa na rubber band. Nikampa namba zangu za simu, kisha nikamwambia kwamba awe ananijulisha chochote kinachoendelea, kwamba tutakuwa tunawasiliana na bili zote za pale hospitali awe ananiambia mimi na kampuni ndio ambao tutawajibika kuhudumia ama kulipa. Na nikamwahidi kwamba mama atakaa vizuri na kidogo tutaelekea Dar es Salaam kufanyiwa matibabu makubwa ili aweze kupona kabisa. Lakini hata wewe tutakupa mtaji ili uweze kukwamua maisha yako. Nikaona James anatabasamu sana, kisha akasema Mungu akubariki mno. Nami nikajikuta nacheka tu. Sijui kwa nini nimekaa na huyu mkaka kwa muda mchache sana, lakini nilikuwa ni mwenye amani sana moyoni mwangu. Yaani amani ambayo ilikuwa inanijaa sana. Na nikaona ni mkaka ambaye fulani hivi asiye na makuu, asiye na shida, yani ni mtu ambaye kanyooka sana kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Ni mtu ambaye unaona waziwazi kabisa kwamba hana mambo mengi. Msikilizaji, basi mimi niliagana na James, na usiku huu kama wa saa 8 hivi mimi nilitafuta taxi ikanirudisha Nyakanazi. Nilimwacha James pale hospitali, basi nikaingia Nyakanazi saa 11 alfajiri kabisa. Kwa kuwa nilichoka sana, niliwapa majukumu tu wale watu ambao nilikuwa nawasimamia, na kila mtu nilimtumia majukumu yake kwenye simu, kisha nikapanda kitandani kulala.
Nilipanga asubuhi kukicha nisiguse kazi yoyote ile ambayo niliifanya dhidi ya yule mama ambaye alikuwa anaumwa ilikuwa ni kubwa sana. Nilikuwa nimechoka sana, yani nimechoka mno hatari. Basi kweli nilijilaza kutokana na uchovu, usingizi ulinipitia papo hapo. Sasa nikiwa nimelala niliota eti mimi na James tunafunga ndoa. Tena James kavaa vizuri kweli kweli, kapendeza, yani anavutia kweli kweli. Na mimi nilivaa shera nzuri sana. Alafu lilikuwa ni white, tulikuwa na furaha sana katika kufunga ndoa. Ndio nikashtuka sasa. Mbona nimeota hivi eti? Au kwa sababu yule kaka nimekaa naye sana usiku wa kuamkia leo? Nilipoangalia saa yangu ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Ila bado nilikuwa nina lepe la usingizi kichwani. Basi nikarudi tena kitandani kulala. Nililala sana nikaja kushtuka saa 5 kabisa. Nikaenda kuoga, nikaweka vizuri akili yangu. Kisha sasa ndipo nikampigia James ili kuweza kujua hali ya kule hospitali kwamba wanaendeleaje. Simu haikuita sana, akapokea akaniambia kwamba ndio sasa unaendeleaje wewe na bi mkubwa? James akasema da Tresha, asante sana. Mama kaamka vizuri mno. Nilienda kumsalimia na anaendelea vizuri mno. Yaani mpaka raha. Nimefarijika sana dada. Yaani yuko vizuri kabisa. Nashukuru Mungu kwa hili ambalo umeamua kusimama na sisi. Na nikamwambia usijali, kila kitu ni kumshukuru Mungu. Lakini wakati naongea naye katika simu tayari niliona ameshanitumia ujumbe wa bill wa siku hiyo. Kwa hiyo nikamwambia tayari nimeshalipa. Nimetuma yote hiyo pesa. Usiwe na shaka. Mama atakuwa sawa tu. Akasema naamini hivyo. Kwa jinsi ambavyo umenitia matumaini da Tresha, naamini atakuwa sawa. Nikamwambia sawa. Kama nitapata muda basi nitakuja kukuona. Ila majukumu ni mengi sana upande wangu. Ndio maana kuna muda nakuwa kama sipatikani, lakini usijali. Mimi niko pamoja na wewe. Akasema usijali da Tresha. Hapa ulipo tufanyeni pakubwa sana. Pametosha mno madam. Nikajikuta nacheka tu, maana James kwa kushukuru ule jambo. Basi tulipomaliza pale kuongea na James, niliwapigia simu wenzangu kujua kazi zinaendaje. Wakaniambia kwamba kazi zilikuwa zinaenda vizuri kabisa, hakuna shaka yoyote ile. Ni mimi tu niendelee kuamini na kuaminia zaidi na zaidi. Basi nikampigia simu G kule nyumbani kumuuliza kuhusu mwanangu Angel anaendeleaje, na nikaongea na binti yangu. Tangu nipo huku nilikuwa nina kama siku 4 hivi, ila sikuwahi kumpigia mume wangu simu kuongea naye hata mara moja. Na yeye sijeuri hajanipigia hata mara moja Jovin. Hakunipigia simu hata siku moja wala kuniuliza kwamba hiyo safari ambayo nimesafiri nimefika salama au vipi. Nikaona hii ndoa niliyokuwa nayo haina uhai kabisa. Basi nakumbuka niliendelea na majukumu yangu ya kazi kwa wiki moja nikiwa pale Nyakanazi Kagera. Na nilikuwa nawasiliana sana sana na James kuhusu hali ya mama yake, na akaniambia kwamba anaruhusiwa maana mama yake anaendelea vizuri. Nikasema sawa. Hapo nilisha clear bili za yule mama zote na pesa nilitoa kwenye kampuni, na bado hapo Nyakanazi tulikuwa na wiki moja kuendelea kukaa, maana hii ilikuwa ni safari ya wiki 2. Basi nikamwambia ukirudi nishtue, mimi nitakuja kumwona mama, na kama hali yake itaendelea kuwa mbaya basi tutaenda katika hospitali ya taifa Muhimbili kama ambavyo daktari alituelekeza. Nipo tu hapa. Akaniambia sawa da Tresha, wala hamna shida, ila mimi naendelea kukushukuru sana na Mungu akubariki pale ambapo ulikotoa. Basi nikamwambia sawa. Na kweli mimi nilikuwa sio mtu wa matembezi sana kama wenzangu. Walikuwa wanatembea sana huko, sio wanaenda kula senene, sio wapi. Basi mji ulikuwa unavuruga kweli. Mimi nikisharudi kwenye majukumu yangu, kazi yangu kubwa ni kupumzika tu ndani ya rumu yangu nalala. Kwa hiyo mida jioni inakuwa nimejipumzisha, labda niwe naangalia movie tu ama kusikiliza simulizi kupitia Chilimo Simulizi. Basi jioni simu yangu ikaita, nilipocheck ni James. Akaniambia kwamba tumeshafika madam na tupo nyumbani. Nikamwambia sawa, nakuja basi kipenzi. Akasema sawa madam, karibu sana kwetu. Basi taratibu mimi nikakodi bodaboda na nikamuomba yule dereva nipeleke mpaka kwao. Na kweli nilifika kwao. Nilimuona mama yake.
Ila leo alikuwa anaendelea vizuri na hata tabasamu usoni mwake liliweza kurejea. Na hata alikuwa anaongea vizuri. Nilifarijika sana, na hata James hii siku hakuwa na uso wa huzuni. Yaani alikuwa na uso wenye nuru sana na alikuwa na furaha mno. Nilijua yote ni kwa sababu kidogo tu mama yake alikuwa anaendelea vizuri. Basi mimi nilimsalimia yule mama vizuri. Yule mama aliniitikia kwa kuchangamka sana na akaniambia kwamba karibu sana mwanangu nyumbani, yani karibu mno. Nikasema nimeshakaribia mama, lakini vipi unaendeleaje kwa sasa? Akaniambia mwanangu, naendelea vizuri. Asante sana mwanangu kwa matibabu yako. Mwanangu James ameniambia, ninakushukuru sana mwanangu. Wewe ndio mwema kwangu. Nashukuru sana mwanangu kwa kunilipia matibabu. Nilitabasamu na wala sikutaka mambo mengi. Nilimwambia mama wala sio mimi, bali iliyokusaidia ni kampuni yetu, na nikaanza kumweleza kuhusu kampuni yetu na mambo ambayo tulikuwa tunafanya kuhusu kampuni yetu. Basi yule mama aliendelea kunishukuru sana na akasema, James, hebu mchinjie kuku mgeni kisha pika chakula. Nikasema jamani mama usijali, mbona mimi nimeshakula tayari mama. Yule mama akasema hapana mwanangu, mimi sina kikubwa cha kukufanyia, ila hiki kidogo pokea mwanangu. Nikacheka nikasema sawa mama. Basi kweli James alinichinjia kuku na mwanaume akaingia jikoni kunipikia. Akanipikia wali na kuku. Kisha akanikalisha kitako na kunikaribisha chakula vizuri kwenye mkeka. Nikaona ngoja nile tu nipate baraka za huyu mama. Basi nikala pale tena, niliomba kula pamoja na yule mama, ila James yeye hakula. Tulipomaliza pale, huyu mama akawa anaongea na kujikokota ili aweze kuingia chumbani kwake. Akatoka na kitenge chake kipya kabisa, akanipa eti zawadi. Wow, jamani nilifurahi sana. Nikamwambia mama asante. Basi nikiwa naongea na mama pale, James yeye alikuwa pembeni tu ana support maneno machache machache ambayo alikuwa anazungumza mama yake. Huyu kaka alikuwa na adabu sana, wala sio mwongeaji. Yaani pale ambapo mama yake alikuwa anazungumza alikuwa na heshima kabisa, ananyamaza kimya. Mimi sijai kuona jamani malezi mazuri kama hayo. Yaani haonekani kuongeongea wala. Nilikaa kwa kina James mpaka saa 4 usiku. Nikamwaga mama, nikamwambia nitakuja kumuona siku nyingine kabisa, maana bado nilikuwa nina kama wiki moja ambayo ilikuwa imesalia pale. Huyu mama alinikaribisha sana na akanipa baraka tele, akaniambia kwamba nisiache kwenda pale. Nikasema sawa mama. Basi nikamwaga mama na James akaomba kunisindikiza, nikamwambia sawa. Basi kweli James taratibu akaanza kunisindikiza huku tukiongea mambo machache sana. Hivi mnajua huyu kaka sio mwongeaji kabisa, yaani najaribu tu kumuongelesha ili niweze kuupima ule uwezo wake kuongea. Ila mara kile na anajitahidi sana kunijibu, ila sio mtu wa kuongea sana. Yaani unamuona kabisa anajilazimisha. Akanisindikiza mpaka lodge ninapolala, akaishia nje. Akaniambia basi da Tresha, madam pole sana na uwe na usiku mwema. Nikasema sawa, na wewe pia uwe na usiku mwema. Nikampa mkono na yeye akaupokea. Sijui kwa nini, ila nilitamani tu asiuachie mkono wangu James. Yaani kuna feeling fulani kale ambayo niliipata juu ya huyu mwanaume. Ila huyu shetani jamani, maana mimi si mke wa mtu mimi. Japo janaume langu ni kichaa kweli kweli, lakini tayari nilikuwa naanza kuvutiwa sana James, to be honest. Yeah. Kumbuka binti Tresha anatusimulia simulizi hii akiwa pale Nyakanazi, Kagera, katika majukumu ya kampuni ya baba yake, majukumu ambayo amepewa asimamie kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ili tuje tufahamu kwamba je, pale ambapo binti Tresha atakapomaliza ile wiki yake kuelekea Dar es Salaam kurudi nyumbani kwake, familia hii ya James na mama yake itabaki katika muktadha upi? Lakini kipi ambacho kinachoendelea? Maana inaonekana kwamba Tresha anaendelea kumkubali James kila leo kwamba ni mpole, ni mtu ambaye ana hekima sana kuliko wanaume wote, kuliko hata huyo Jovin mwenyewe ambaye akamwacha nyumbani. Jovin ambaye anaendelea kumfanyia vituko kwenye ndoa yake. Lakini vivyo hivyo Tresha anaendelea kuumia na kala moto ambao lipo katika moyo wake, kala ndoa ambayo tayari anajuta kuingia. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu katika sehemu ya tatu ili tuweze kufahamu kwamba nini ambacho kinajiri katika hii simulizi. Mtunzi ni Habiba Mara Moja. Mimi ni Chilimo kutoka hapa Chilimo Simulizi. Karibu katika sehemu ya tatu.